Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado watu wanazidi kumsakama Mama Diamond. Kila akiposti kitu watu wanakuja wanaongea vitu ambavyo sicho kabisa na kila ambacho amekiposti.
Wanaye.
Sasa kama hii hapa hivi ameposti tu video ya hawa jamaa wakiwa na dance ngoma ya wa kutoka kwake Diamond Platnumz Chibudi na kutagi tu pale kwamba Diamond Platnumz, unaona?
Yeah, sure. Diamond Platnumz.
Baada ya pale watu wamekuja wakaanza kucomment. Huyu hapa kwanza anasema kwamba pepo utaisikia tu we mama.
Yep.
Kuna mtu mwingine jana ananichekesha anasema eti hivi, ila huyu mbingu ataisikia tu kwenye kwaya.
Watu wanahukumu mapema kabla hawajahukumiwa.
Huyu anasema kwamba mama, si tumekubali kwamba na mimi ni mtoto wa Nyange. Sasa kwamba yani unataka kumtoa mtoto wako kwenye leli hivi, unajua mawazo ni kitu kibaya sana. Kwamba Diamond anampa mawazo.
Anaweza kumpa msongo wa mawazo.
Hivyo wengi wanasema hivyo.
Yani hata mimi naungana nao kwa sababu sawa, hata kama Diamond alikuwa anafahamu jinsi ya kuweka ya kuya, yani wanaweka nje public, yani kwa watu wengi ndio inamsababisha msongo wa mawazo.
Lakini baba alikuwa haja.
Unajua sema
Au kipindi Ricardo Momo ameenda kuzungumza, labda tayari familia ilikuwa imeshakaa.
Na Diamond kwamba kakubali kaongee, huenda
Kwa sababu hawezi tu kafanya kitu kama hicho ndugu yangu, alafu najua mlengo ni yule.
okay.
Yaani pale huwezi ukaenda kumzungumzia mlengo bila kumwambia.
Changamoto kumshirikisha,
Ricardo Momo anaweza kafukuzwa kama ukienda kumzungumzia bila kumwambia.
changamoto sana,
Ambia Ricardo Momo sitaki kuanzia leo, aibu. Kwa sababu
unasababisha vitu ambavyo sio. Napigwa simu kutoka London kule Takei, napigwa simu una
Kwa sababu yani Diamond, maana yake Diamond yani hicho kitu alikubaliana kabisa kwamba bwana leo tu iwe siku rasmi ya kufanyaje, ya kuweka wazi.
ya
Wewe kama unaenda kufanya interview wewe kaongee.
kaongee
Sio ndo kakaangu kazungumze.
kaongee lolote,
Takaro kuwa sasa basi wacha liwe.
acha liwe.
Japokuwa alijua kabisa kwamba lazima povu yatatokea, ndio atatokea, basi kuweka ongee.
Okay, kaongee lolote,
Mwingine sasa kwamba anasemaje, mama yetu wa taifa, mbona unatupotezea kidogo kidogo? Tuambie basi jina mtalifuta au litabaki kwa kaka Nasibu Abduli Juma? Na au mtampa Salumu Nyange?
jina itabaki lile.
Msemo wako ulisema kwamba aende akanunue, akalinunue jina.
Nini jina kwa mzee Abdul ya, akampe akamwambia mzee, sasa jina sasa nishatumia kwenye sehemu nyingi, kwenye kitabu cha taifa, kwenye makampuni yangu tofauti tofauti, na nimeshatuma si maombi, nataka nifungue kampuni jingine kwa jina hilo hilo.
Akampe fungu hata milioni 100.
Sasa nikisema nibadilishe mzee wangu, taanzia wapi? Kwa hiyo mzee, kwa heshima yako tu, sababu hii hapa milioni 700 utakuwa itakusaidia.
Kwa kwamba jina la mtu gharama.
Yani kwanza jina la babu yangu Nasibu kulitumia ile mzee Nasibu, mizimu yake nadai milioni B4 B
Kwa sababu bila lenyewe labda usingekuwa hapo ulipo.
singekuwa hapo. Yani kwa sababu ya nyota ya jina la Nasibu ndio linakufanya wewe uendelee kuwa kujulikana hivyo. Nice. Sasa ile unajua kipindi kile wamekutanishwa, wakakutanishwa, wakakutana pale, wakakumbatiana, si ameisha ni nini. Sasa Diamond alikuwa jamani, mbona sasa wanafanya hivyo? Yaani Diamond mbona alimkutanisha na akasema anachukua CV, mimi na babangu tuko sawa, si nini nini, wakakumbatiana pale wakapiga mapicha, na akasema tuko sawa, si mimi nafurahi sana.
Na Diamond anajua kuanzia mwaka 99.
99 najua kama huyu sio mshua. Na hapo anatuambia tena yani kwa kweli mimi natashinda hata kuambia hata nyimbo za Diamond kuta hata sio za ukweli, kumbe zile nyimbo yani sio hata sio, kumbe hata sio Diamond yani.
Ila binadamu.
Zile nyimbo zote nikuta hata sio za Diamond yani, kumbe hata sio yeye Diamond.
Sasa.
Mimi navurugika. Unajua alikuja atuambia Asibu, nashukuru sana babangu, tupo sawa, si ni nini, mambo yalikuwa mengi mtandaoni anaongea sana, wakumbatiana pale nini. Kumbe Diamond ana lake lingine kichwani.
Kwamba huyu ni baba tu mlezi. Lakini hata tu kupatana na babake mlezi ni vizuri pia.
Hatari sana. Lakini sasa yeye si mzee aliamini kwamba bora mwanangu sasa hivi karudisha moyo wake, sawa tutakuwa tunaongea poa nini fresh, nashukuru sana.
Kwa sababu kwamba wewe mama mali na kuponza, ila wahenga hawakukosea kusema maskini akipata wewe, kwamba maskini akipata wewe na huu husema mpo sawa tu.
Wewe na huyu mbona
Kwamba wewe na huu husema mpo sawa tu.
Hey.
Mbona amekosea mesali hiyo?
Amekosea? Aga ni aje?
Sikia mawaga ni
Maana wanasema maskini akipata wewe na huu usema mpo sawa tu.
Nahisi amebadilisha, ameweka tafsiri kwa sababu aga nani yako aga ni
Maskini akipata makalio ulio mbwata.
Ameamua kuipunguza ukali.
Okay. Sasa kwamba jamani nisaidieni huku. Mimi ndo wa kwanza naanza Instagram. Wapi, anasema kwamba wapi nifanye kumwanifollow mtu? Sitaki kubaki huku jamani. Nataka niondoke. Akija kumtambulisha baba watatu nipeni taarifa. Sasa kwamba Mama D usihofu. Mtu huvuna alichokipanda. Huwezi vuna jasho la mwenzio. Wewe umemlea yeye. Kwamba wewe umemlea yeye, alioa huko. Ulimpa tena Abdul heshima kubwa mno. Wengi hubadili kwamba wengi hubadili vyeti. Mtu asikubabaishe, watu watasema, ila mwisho wa siku atalala tu. Kigoma moja hiyo utabaki kwa mnyange.
Watu wanajikubali, yani usibabaishwe na Wanabadili vyeti.
Kwamba wengi hubadili vyeti. Kwa anasema kwamba hivi wewe uliteseka, yeye akaenda kuoa huko.
Akaenda kwa mwanamke mwingine.
Kwa mzee Abdul alipotoka kwa madamu ndiye alienda kwa mwingine.
Wenda asila, si unajua mwanamke yani da mwanamke yuko hivi, ngoja mimi nikaoe. Kwa hiyo hapa naye kule kitendo cha kwenda kuoa ili kwenda kulinda ndoa yake kule alikoenda, ikabidi akate mawasiliano kabisa. Na hisi hata kipindi cha simu kwa ni changamoto. Hizo miaka ya 90 na kitu hiyo simu ni changamoto kabisa. Simu hamna. Hata yani kwaga simu zimekuja miaka ya hivi karibuni karibuni huku chini chini huku. Kwa hiyo simu za kumpigia kila mtu kwa anamiliki na simu ni kumpigia wewe unaendeleaje huko, ni barua na mambo ya posta. Naandika unatuma barua kwenda unaweka posta. Kwa hiyo akasema kukaa kimya tu, Mama Dangote akasema umeniacha. Subiri, maisha ni hapa hapa. Changamoto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Nyange alichukua akaweka wa. Kwa sababu kwamba Mungu akupe maisha marefu sana hapa duniani, ujionee aibu zako zikikutafuna. Kuweza kwamba watu wanaweka moto moto. Kwa sababu kwamba mchomoa betri Mama Dangote, ukiamua kutulaza na njaa kwa ajili ya kukusikiliza wewe, basi tunalala kweli na njaa. Ila toka jana sijui najisikiaje. Yaani mama betri umechomoa ni spana sijui. Kwamba betri umechomoa na spana sijui.
Kwa maana yake watu kwamba kulala njaa watu maana yake ni kununua mabando. Endelea kumsikiliza Mama Dangote. Kununua bando, aingie YouTube, aingie Instagram, aingie wapi ili aendelee kumsikiliza. Unashukuta unanunua hela ya mboga, unanunua bando.
Kweli. Kwa sababu kwamba hivi nyie mnaropoka tu, laana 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 laana. Hivi mnajua uchungu wa kutelekezwa mtoto nyie? Acheni upuuzi. Anasema mama kadhaa. Anasema kwamba wanaume wengi ni wapuuzi sana. Anasema kazi kutoa tu mimba na kuchapa mwendo. Anasema kwamba basi acheni Mzee Abduli ale za uso.
Akipigwa za uso atakubali mwenyewe show.
Kumbe wanaume mwanangu aga ni shida eti. Wanaume
hatari sana. Ni hatari sana. Unavumilia mwisho wa siku unakuwa hivyo unaachwa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.